Tuna vitu vingi vya kuzungumza naye. Chifu, hongera kwa kila kitu.
Asante, asante.
Sawa. This time umefanya kitu kikubwa sana kusaidia watoto yatima, kuwapeleka sehemu ambazo pengine wengi walikuwa na ndoto nazo. Wewe umeweza. Uliona kitu gani kuwafanya watoto yatima wajihisi nao special, kufanya shopping, kuenjoy Mlimani City? Ni different kitu ambacho watu wengi hawakutegemea kukifanya.
Okay, cha kwanza watoto yatima wanastahili upendo na wanahitaji upendo na wanahitaji pia mtu ambaye anaweza akawa anajitoa kwao kama mzazi wao. Mimi imekuwa ni desturi yangu ya kuwachukua watoto yatima kwenda nao nyumbani kwangu, huwa wanaogelea, wanakula, wanacheza michezo, na kuna kampuni fulani huwa nalichukua, siwezi kulitaja, huwa nalilipa hela, linaleta popcorn, linaleta ice cream, linaleta michezo ya watoto inafungwa pale nyumbani, wanacheza kama nyumbani kwao, na huwa wanakuwa free, huwa siwabanii chochote. Kwa nini? Kwa sababu wale hawana wazazi. Sisi tunavyobeba misaada tunawapelekea misaada ambayo sisi tunaitaka, lakini wanakuwa hawapati kujua au kuona pia vitu vingine vinavyoendelea huku out za huku nje. Umeelewa? Wao wanakaa tu ndani muda wote, wanakaa nyumbani muda wote. Sasa nimefanya hivyo kwa ajili ya kuwarejeshea pia furaha na wao.
Sawa. My brother Sky alifanya review wa kile ambacho ulichokifanya. Comments nyingi watu walikupongeza this time, akasema hiki ulichokifanya maybe iliyofundishwa kwa watu. Unatamani kuona watu wenye utajiri kama wako wakifanya kile ambacho unachokifanya wewe pia, sio tu kuwapa pesa, ila siku moja moja wa enjoy na wao watoto.
Kuenjoy na watoto ni nafsi, ni moyo. Ukiwa una moyo wa upendo unaweza kufanya, lakini ukiwa hauna moyo wa upendo, kitu ninachokifanya mimi kukifanya ni kazi ngumu sana, haiwezekani. Kwa hiyo kufanya kama ninachofanya sio rahisi, kwa sababu kinamhitaji mtu aliyepiwa, ambaye anafanya hiki sio kwa ajili ya attention, wala anayefanya hiki sio kwa ajili ya kupongezwa. Anafanya kwa moyo wake, kwa kupenda. Mimi nafanya kwa kupenda, sifanyi kwa attention. Ningekuwa nafanya kwa attention, ningekuwa tayari nishaacha, kwa sababu attention nishapata. Umeelewa? Kwa hiyo nafanya kwa moyo. Kwa hiyo matajiri wengine siwezi nikawaambia wafanye, lakini kama nafsi zao zitawaambia wafanye, watafanya.
Okay. Sawa. Turudi tena, watafanya bills ambao ulikuwa umeitumia ilikuwa ni headline Tanzania nzima, kuspend zaidi ya milioni 1 ndani ya milioni 40 ndani ya siku moja. Watu wengi wamesema ese, hii ilikuwa ni noma. Kwako wewe chief, kwenye swala kwa hapa tu furaha, huwa uangalii hela kabisa?
No. Furaha inunuliwe na pesa, lakini pesa ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo kama nina uwezo wa kupata milioni 40, 50, 80 kwa siku, siwezi nikashindwa kuwafurahisha watu zaidi ya 150. Lakini pia na familia zao, kwa sababu kama wazazi wao wamefariki, bado ukiwa unawatendea mema watoto wao wanafurahia kule waliko.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama kukuombea, wanaweza wakawa wanakuombea kule kule waliko, kwa sababu wao wako direct, wana uwezo wa kuomba maombi yao yakafika. Kwa hiyo utakapokuwa umefurahisha familia za watu 150 watoto, it means ya kwamba wazazi wao wanafurahia. Pia miungu inafurahia, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa nenda kwa nijali, yani Mwenyezi Mungu kasema tumjaribu kwa kutenda mema. Kwa hiyo unapotenda mema it means unamjaribu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ukimjaribu anaenda kukutendea mema zaidi ya yale ambayo wewe umeyatenda.
Okay. Sawa. Tuachane na hilo, hongera kwa kila kitu. Uwepo wako na gari yako mpya, gari ambayo Davido anavimba nayo, wewe ndio unayo, imezua headlines na kila mtu anasema jambo lake. Chief,
Na ni vizuri kusema, ni vizuri. Yani ukiona huyu anasema hiki, yule anasema kile, jua kabisa umewapa story ambayo kila mtu haijui. Kila mtu anaongea vile anavyoijua. Umenielewa? Lakini uongo siku zote huwa unajitenga na ukweli. Kwa hiyo kama ni uongo tutaona, lakini kama ni ukweli utaendelea kuwepo.
Cardi B alifanya interview this year akasema, akataja gari zake tano, Maybach ilikuwepo. Nafikiri wabongo pengine sote kufuatilia vitu vya mbele, that's why wanaona kama kitu ambacho ni poa poa.
Ukizungumzia magari, mimi nayafahamu magari zaidi unavyofikiria. Mimi na kampuni za Benz karibia tatu, na Maybach, na GLE,
Milioni 270 na ulinunua kwa bei hiyo, japokuwa hukutaka kuitaja, ila aliyekusaidia ni kuhusika katika masuala ya kukuletea aliniambia ni milioni 270.
milioni 270 na 70 GLE hii hapa, alafu na E-Class 2018 hii ambayo nimeikalia hapa, hii ninayoongea nayo iko hapa chini, na Range Rover 2022 ile pale.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akaja akaniambia mimi kuhusu gari. Watu wengi wamekuwa wakizoea kuona mtu anatumia V8 ndo aonekane ni tajiri. Sasa yale ma V8 ni matakataka yale. Umenielewa? Yale ni magari kama tunaweza tukasema kama chumba, au naweza nikasema ni kama nyumba ya udongo inayotembea. Hakuna raha kwenye V8.
Kabisa.
Hakuna raha mule ndani. Yaani huwezi ukafananisha V8 na gari yoyote unayotembelea nayo vipi. Huwezi ukafananisha na gari yoyote. Umenielewa? Lile ni jumba, alafu kuna nyumba ambazo tunaishi.
Okay.
Ma mansion. Ukizungumzia Maybach unazungumzia mansion. Ukizungumzia GLE unazungumzia mansion. Ukizungumzia E-Class unazungumzia mansion na sio nyumba au kibanda. Sasa watu wanaotembelea magari mengine au Toyota manini wanatembea na vibanda. Alafu kuna mansion, kuna majumba ya kifahari.
Okay. My brother Sky alisema kwamba unazidi kututia hasira vijana ambao tumelala tutafute hela. Do you think vijana wanapoachia hasira vile, mengine kuna siku vijana watashikwa na hasira maybe kushindana na wewe kiuchumi? Huoni kama kuna vijana ambao watakuja kushikwa na hasira na watakuja kukupimbia vile vile ambavyo unafanya?
Ndo kitu ninachokitaka. Maombi yangu makubwa, natamani kupata vijana ambao watakuja kunipa challenge. Na challenge wafanye vitu ambavyo mimi siwezi kufanya. Kwa sababu mimi nafanya vitu ambavyo hata wazee wao hawawezi kufanya. Kwa hiyo nataka nipate challenge ya watu wanaoweza kufanya vitu ambavyo mimi siwezi kuvifanya. Umeelewa?
Wakati unatambulisha Maybach usiku ule ule kuna watu wakafundisha video ya Subaru anili amini Ferrari ambayo iko Bongo. Ni kama vile watu walijibu mapigo. Uliona hiyo video ya Ferrari ambayo ilikuwa imevuma Tanzania?
Sijaiona.
Uko tayari kwa bato kwa mtu yote ambaye anataka bato ya magari?
Bato ya magari, nani nitabato naye? Hakuna. Yaani mtu akubato na mimi kwenye magari hakuna.
Labda brother wako Lugumi.
Sasa hapo wewe unazungumzia tena, ukishasema brother tayari umeshampa heshima. Ni sawa na mimi utakaponiita chief automatic ushaniheshimu. Hata kama utakuwa mbele unataka uende ukadis au ukaonyeshe disrespect, ukishasema chief, yani mimi ukiniita kwa namna yoyote, ukiniita jina umeniheshimu. Kwa sababu chief maana yake ni kwamba umenitukuza, kiongozi mtukufu, ndo maana ya chief.
Okay. Sawa. Tumalize na hili machache maana jua linazidi kutukimbia. Brother Chief. Sidhani kama ni really kukizungumzia kwa sababu kuna interview ilibidi niipandishe.
Utakiwa kuzungumzia vitu vingine.
Sawa, ni interview ambayo ilibidi niipandishe ila my brother yuko akasema tunabidi tu balance his story kwa sababu aliyokizungumza na yeye. Sawa, sitaki kutaja bei. Is it true kuna aina ya gari kubwa ya Mercedes Benz ambayo ni latest car yao unaishusha ndani ya mwaka huu?
Ya, sio mwaka huu. Inaweza ikawa mwaka huu, lakini kwa sababu ya nyuma yake ninayo ya 2020, ya mwaka 2020 ambayo iko Uganda. Na by the way kesho nadhani utaiona. Nikifika Uganda tu ndo gari ninayotumia kule. Na hiyo ni Brabus G-Wagon.
Unasikia unakuja Tanzania inakuja mwaka 2024.
Inakuja 2024, hata ile 2020 nakuja nayo. Sasa hivi lazima waniletee ije hapa.
Okay.
Unajua hapa Tanzania tunavyoishi kawaida watu wanachukulia poa. Umeona? Kuna muda hatupendi kuwaonyesha kila kitu, tunaonyesha vitu vichache, watu wanataka tuwaonyeshe. Sasa hivi mimi ni kuwanyosha. Yani sasa hivi ni mwendo wa kuwanyosha, kuwasumbua kwa namna yoyote ile.
Wataki wasitaki.
Alafu mimi mtu asije kutamba kuvimba na mimi anatembelea gari la baba yake. Mimi magari yote yangu, sina gari la baba wala la mjomba hapa. Wala sina gari ambalo nimesaidiwa kununua. Magari yote nimenunua kwa pesa yangu taslim. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mbwa wala takataka yote ambaye anaweza akaja kunisumbua mimi kwenye chochote.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize na hili la mwisho kwa sababu Mungu anatukimbia. Kwanza hongera, japokuwa hutaki kupublish lakini tunasikia kuna paradise katikati ya jiji Mikocheni, sio kuvuka bata. Tumalizie, ni kweli kuna hekalu la chief liko Mikocheni?
Stop engine hiyo inaitwa. Stop engine.
Ile hekalu lipo
Hekalu lipo na nadhani nitakaporudi sintafikia kule ninakofikiaga siku zote. Nitafikia kwenye hekalu langu. Kwa hiyo watulie watoto wadogo.
Mikocheni. Wanavamia mji wa watu
Mimi mji wote ni wangu. Unazungumzia wapi?
Mikocheni.
Sasa mimi na sehemu naishi Masaki, unazungumzia Mikocheni. Sasa Mikocheni na Masaki wapi gharama?
Is it true? By the way, Mikocheni, anili Masaki Oyster Bay, very expensive.
Yeah. Sasa mimi nakaa Masaki.
I know umenunua apartment, hujai kusema, ila niliambiwa.
Nimenunua apartment Masaki. Niambie.
Bwana. Mtu mdogo tajiri.
Niambie sasa. Ukisema nawafuata wenye jiji lao wakati mimi nakaa kwenye sehemu wanakoishi wao, unanikosea.
Samahani kwa hilo.
Tumalize utata, swala la mwisho. Husabiliki, nyumba yako ni ipi? Kokote kule mpaka sasa hivi watu wanaisha tu kuhesabu nyumba. Una nyumba ngapi? Kumaliza tu utata, brother Chief, kwa sababu utabiliki. Clip leo na nyumba hii.
Na nyumba nyingi sana kiasi kwamba siwezi nikasema exact hii ndo nyumba yangu. Siwezi nikasema direct hii ni nyumba yangu kwa sababu nina nyumba nyingi. Umenielewa? Na ninakaa sehemu nyingi nyingi tofauti. Mimi sipendi kukaa sehemu moja. Mimi sio sefuria. Kwa hiyo ndo maana nina nyumba nyingi. Na hata magari ndo maana unaona na magari mengi.
So, mimi nakushukuru my brother.
Haina noma mzee.